Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Amma ba'd, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo la tisa ambaye ni taarifu iman, maana ya iman. Wa qawluhu Allahi ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, hakika si vingine waumini ni wale wamuumini Mwenyezi Mungu na mtume wake, thumma lam yartabu, kisha wakawa hawana shaka. Wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, baada ya kutokuwa na shaka wakapigana jihadi kwa kutoa jihadi ya mali na nafsi zao katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani kuifanya dini ya Uislamu isonge mbele. Ulaika humul sadiqun, hakika hao ndio wa kweli. Suratul Hujurat aya 15. Hapo tayari kuna kipengele kidogo kinasema faslun alamatul iman, alama ya mtu mwenye imani, katika hadithi ambayo ni takriban ya 20 ya kitabu Arbauna Haditha ma Tauhid, ndio somo ambayo tunaendelea nao. An Abi Amama radhiyallahu anhu anna rajulan sa'ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abi Amama radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal imanu, imani ni kitu gani? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha sarratka hasanatuka wa sa'atka sayi'atuka fa anta mu'min. Imani pindi itakapofikia hali unajiona kwamba idha saratka hasanatuka, ukianza kufanya siri mambo yako mema, yani utaki watu waone, utaki riaa, unajifanya kwa siri. Wasaatka sayi'atuka, na ukaanza kuona mabaya makosa yako, ukaanza kufanya istighfar na kutaka kutubia na ukaazimia usiyarudie madhambi, fa anta mu'min. Ukiona hivyo basi hujui ni mu'min. Qala Rasulullah, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, famal ithmu, basi kama ni hivyo ithmu ni kitu gani? Mtume sasa akasema idha khaka fi nafsika shay'un fada'ahu, asema inakufikia kitu katika nafsi yako na ukaviacha. Ndio anasema idha khaka fi nafsika shay'un, yani rasakha wa thabata fihi bisababu qalqala dakhiliha, inapokuwa kitu katika moyo wako imethibiti na ikakusababishia nile kutokuwa na hali ya utulivu ndani ya moyo wako. Na rasakha, anasema maana rasakha ni thabata wastakarra, hilo jambo ambalo limekaa kwenye moyo wako limekita, la kufanya ndani ya moyo wako unakuwa kama vile una yani kutotulizana. Basi ukiona hiyo hali, basi hiyo jambo ni ovu. Rawahu Ahmad kwa hadithi ya 22166 na wa Ibn Majah katika Ibn Hibban hadithi ya 176 na Hakim katika juzia ya kwanza na Hakim juzia ya pili ukurasa wa 33. Anasema Sahau Ahmad Shakir, amesaisha Ahmad Shakir hiyo hadithi ya Hibban na hadithi ya pili ya Hakim. Kala Shuaib al-Arnaut isnaduhu sahih ala sharti Muslim. Hii Hakim ambayo ni namba 2 amesema Shuaib al-Arnaut hadithi ni sahihi kwa masharti ya Muslim. Na hiyo ya tatu ambayo ni ya Hakim amesema qala Dhahabi tabahu Ma'mar wa Ali ibn al-Mubarak wa huwa ala shartihima. Kwa hiyo hadithi imefuatiwa na Ma'mar na Ali na Ibn Mubarak na ziko katika sharti zao wao kwamba ni sahihi. Naye tunapata tena fasl.
shu'ba al-iman, vipande ama vipengele ama sehemu ya imani. Hadithi ya 21 anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam al-imanu bid'u wa sittuna shu'batan, imani ni bid'u wa sittun. Bid'u ni kitu kuanzia 1 mpaka 9. Hata kama unasema 20 inakuwa 21 mpaka 9. Ni kama vile tunasema 199 yani 91 mpaka 99. Ukiwa una uhakika exactly number, Kiarabu wanasema bid'u. Kwa hiyo al-imanu bid'u wa situna shu'ba, imani ni 60 na kama hivyo useme, ina sehemu 60 na, yani kuanzia 61, 62 mpaka 69. Anasema wal hayatu shu'batun min al-iman, na kuwa na haya, shyness is the part of the faith, na wal hayatu shu'batun min al-iman, na haya ni moja ya sehemu ya imani. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi namba 9 na Muslim 35. Ndio anasema faslun bayani anna al-imanu qawlun wa amal. Iman inabainisha kwamba imani ni matendo, ni imani ni maneno na matendo, kwa sababu kuna watu wanaamini imani tu ni kuwa moyoni peke yake, au ni kauli peke yake, au ni matendo. Ile ulivyosema matendo si ndio inaangaliwa zaidi, hapana. Sasa aqida ahli sunna wal jamaa inaendana na Qurani na Sunna, ni qaulun wa amal. Kwanza unatakiwa utamke watu wakusikie, alafu unatabikisha yale matamshi yako kwa vitendo, alafu yanakita katika moyo wako na utaonekana. Anasema innamal mu'minuna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Anasema hakika si vingine waumini anapotajwa Mwenyezi Mungu, idha wale ambao wameamini, alladhina idha dhukira Allahu, anapotajwa kwao Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, mioyo yao huingiwa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na tunapowasomea sisi aya zetu, zadatuhu imanan, imani yao inazidi. Dalili ya imani kuzidi ni hii hapo. Kuna watu wana imani kwamba imani haipungui wala zidi, wakiwa na maana. Kwa mfano kama mtu wewe unaamini Mungu ni mmoja, mtume ni mtume wa mwisho, ukizini au ukiiba, imani yako haijapungua, utakuwa umefanya madhambi, lakini bado unakubali Mungu ni mmoja. Na sisi tunawaambia makusudio ya imani kupungua na kuzidi yana effect katika moyo wako na utendaji wa ibada. Utajiona pale katika ibada unakuwa mzito wa kufanya, ndio pale imani inakuwa imepungua. Na au unavyokuwa hujafanya maasi unajiona uko mwepesi kwenye ibada. Wewe angalia, ukifanya dhambi yoyote utashangaa ulikuwa una kaida ya kuamka usiku wa saa 9 saa 10 kuswali, unaanza kuona inakushinda. Angalia hata wale watu, mtu anaenda kufanya zinaa akirudi, muulize umeweza kuamka swala usiku au asubuhi, atakwambia ameshindwa. Kwa hiyo inazidi na kupungua. Ndio maana akida inasema al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bitaa wa yanqus bil ma'siyah, inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasiya. Sasa utajuaje kwamba kwa kuzidi kwa taa? Utaona uwepesi wewe unavyokuwa mwepesi kufanya ibada za wajib na zile za nawafil zinakuwa rahisi sana kwako. Na utajua gani imani yako imepungua? Unavyojiona umeanza kuwa mzito katika ibada. Anasema idha tuliyat alayhim ayatu zadatu imanan, tunaposomea aya zetu imani yao inazidi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanamtegemea kweli kweli. Alladhina yuqimuna salaha, ni wale ambao wanasimamisha swala kwa kuwachunga masharti na arkani zake. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale ambayo tumewaruzuku wanatoa katika sadaka na zaka. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hakika hao Mungu ameita ndio waumini wa kweli. Lahum darajatu inda rabbihim, wana daraja yani ya thawabu nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa maghfiratun, na msamaha mkubwa. Wa rizqun karim, na riziki iliyokuwa karimu sana kwa Mwenyezi Mungu, yani siku ya Kiyama. Al-Anfal aya ya 2 mpaka ya 4. Hadithi ya 22 inasema an Ibadatu radhiyallahu anhu anna nabii qala, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, man shahida anna Allah ilaha illa Allah, Yeyote anayeshuhudia kwamba hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu, yeye peke yake, la sharika lahu, na hana mshirika yeye na yeye, na anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na anakiri kwamba Muhammad mtume wake na ni mjumbe wake, wa ana Isa abdullahi wa rasuluhu, na Isa ni kwamba ni mja wake na ni mtume wake, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na neno lake aliliweka yeye juu ya Maryam, wa ruhu minhu, na roho kutoka kwake. Yani neno alomwekea kwa Maryam kwamba apatikane Isa, akasema kun fayakun, mimba ikapatikana, na ni roho kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile malaika alipuliza upepo, Maryam ikamwingia upepo kwa chini akapata mimba. Waljannatu haq, na akiamini kwamba pepo ni ya kweli, wanaru haq, na kwamba moto ni haki. Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min alamal, Mwenyezi Mungu anamuingiza peponi ala ma kana min alamal, anapokuwa naye matendo mema, hata kama sio mengi sana, yanamtosha. Rawahu al-Bukhari hadithi 3435 na Muslim 28. Hapa kwenye hadithi tunajifunza kitu gani? Shahada ya kisheria ni moja ambayo ni ya kumwamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na hana mshirika na Muhammad mtume wake wa mwisho. Hii ndio shahada ya mtu kumuingiza katika Uislamu. Pia kuna shahada za kilugha ambazo ni nyingi, na zingine hizo zinakuwa hata kama zipo zinakuwa upande wa sunna au ni tafsiri ya kubainisha kitu, kupambanua mambo, kama hii anaposema man shahida anna Allah ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mpaka hapa imekamilisha shahada ya kisheria. Ama wa anna Isa abduhu lahi wa rasuluhu, hii sasa ni shahada ya kilugha ambayo inapambanua, kwa sababu kuna watu wanasema Isa ni Mungu. Sasa hapa ndio hii hadithi imekuja kupambanua kwamba Isa, na anashuhudia kwamba Isa ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na neno lake ambalo liliwekwa kwa Maryam. Wa ruhu minhu, na ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Akaamini hivyo, na akaamini waljannatu haqq, na kushuhudia kwamba pepo ni haki, wanaru haqq, na kushuhudia kwamba moto ni haki. Hizi zote ni shahada za kilugha. Hii baada wa anna Isa abdullahi wa rasulu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhu minhu waljannatu haqq wannaru haqq wa adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min alamal. Kwa sababu utaona siku hizi mtu anakupa, mtu anavyosilimishwa anaambiwa ashuhudie kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtu wake na Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na si Mungu wala si mwana wa Mungu. Sasa usio ukasema basi shahada zimekuwa 3, 4, 5. Hii ikishatoka Muhammad, hizi zingine ni shahada za upambanuzi, za clarification, si za kisheria. Faslu nuqsanu min al-imani bil maasi. Hii ni mlango ambao inazungumza upungufu wa imani kutokana na maasi. Hadithi ya 23. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume Mwenyezi Mungu anasema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mzinifu wakati anazini hali ya kuwa ni mu'min. Yani muda ule wakati anazini ile imani yake inakuwa imetolewa. Wala yashribu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, na wale hanywi mtu tembo pombe na hali ya kuwa anakunywa akawa bado amebakia ni mu'min. Wala yasriku sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, na aibi mwizi wakati anaiba hali ya kuwa ni mu'min. Wataubatu ma'rudhatun ba'd, na taubatu ni yenye kupelekwa baada, yani inafikishwa kwa Mwenyezi Mungu, anaona toba zenu mlizozileta. Rawahu al-Bukhari hadithi 2475 wa Muslim hadithi 57. Kwa hiyo tunajifunza nini? Unapozini, muda ule unazini, wewe si muumini, unakuwa ni fasiqun bikabiratihi mu'minun biimani. Unaona, unakuwa ni fasiki katika madhambi yako makubwa, lakini kwa imani yako wewe una imani ya kiumini. Anasema faslun alwalau walbarau min aliman. Alwala, kumpenda mtu, walbaraa, na kujitenga na mtu au kumchukia mtu ni kutokana na imani. Wa qaulullahi ta'ala, Mwenyezi Mungu aliposema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, Huwezi kupata watu ambao wameamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, yuwaduna man hada Allaha wa rasula, wanaofanya wapenzi wale ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu na mtume. Walau kanu abaahum, hata ikiwa hao wanaofanya wapenzi ni katika baba zao, au abnaahum, au katika watoto wao, au ikhwanahum, au katika ndugu zao, au ashiratahum. Sasa ikhwan na ashira, ashira inakuwa ni pana zaidi. Ashira ni ndugu katika aqarib, katika jamaa kubwa, yani ni wanaingia watu wengi katika ashir, yani ndugu wa karibu na wale wa mbali wote, mpaka katika mujtamaa wote wanaingia. Anasema majmu'atul aqaribu alladhina turabatahum silatul qaraba qawiya, ni ujumuisho wa mandugu wote, majamaa wote ambao wamelelewa katika kujenga ukaribu ambao ni wenye nguvu. Anasema au ashiratahum au ulaika kataba fi qulubihimul iman, hao Mwenyezi Mungu ameandika imani katika nyoyo zao. Wa ayyadahum biruhin minhum, na amewawezesha wao kwa roho inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Wayudkhiluhumul jannatin, na anawaingiza wao peponi, tajri min tahtiha al-anhar, ambao mito inapita chini yake, khalidina fiha, watakao humo milele. Radhiyallahu anhum wa radhu anhu, wao watakuwa wamemridhia Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amewaridhia wao. Ulaika hizbullah, hakika hao ndio kundi la Mwenyezi Mungu ama chama cha Mwenyezi Mungu. Ala inna hizballahi humul muflihun, zindukeni, hakika kundi la Mwenyezi Mungu ndilo lenye kushinda. Ndio hao watu wakajiita Hizbullah, wametoka kwenye aya hii. Ni Suratul Mujadila aya 22. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba imani ya mtu kumpenda mtu na kumchukia mtu hata kama ni katika akrab qaraib wake, mandugu zake, jamaa zake wa karibu, lakini unaachana nao tu kwa sababu wameenda kinyume na Mwenyezi Mungu na Mtume. Hapo inaonyesha imani yako ni ina nguvu sana. Alafu pia inatufundisha pia Mwenyezi Mungu atakuwa radhi nao na wao watakuwa radhi na Mungu. Yaani Mungu, kuna mtu anaweza kukupa zawadi usiwe radhi na zawadi uliopewa, lakini hapo Mungu anaonyesha kwamba atawapeni pepo, mtakapoingia mtakuwa radhi kabisa, mmeridhia, na yeye naye amewaridhia nyie. Alafu inazungumza tena hadithi inayofuata inasema, faslun hubbu rasul sallallahu alaihi wasallam min al-iman. Kwa sababu kumbuka tumeanza mlango huu ni taarifu ya al-iman, hii somo la 9. Kwa hiyo acha nimalize kabisa. Anasema kul in kana aba'ukum wa abna'akum, ewe Muhammad waambie ikiwa baba zenu na wana wenu, watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, ashiratukum, na majamaa zenu wote wa mbali na karibu, wa amwalu taraftumuha, na mali ambazo mnazichuma, wa tijaratin takhshawnaha, na biashara ambayo mnazihofia, kasaadaha, katika masuala ya kununua na kuuza msipate hasara. Mnanunua kitu mnaogopa usipate hasara. Katika masuala ya albayu wa shiraa fiha, mnahofia msije mkapata hasara katika hizo biashara mnazofanya. Wa masakina tardaunaha, na wale maskini ambao mmewaridhia nyinyi. Ahabba ilaikum minallahi wa rasuli, wanapendezwa kwenu zaidi kuliko Mwenyezi Mungu na mtume. Yani wale maskini wawili watatu mnaowasaidia, kuliko wa jihadi fi sabilillah, kutoka katika jihadi ya Mwenyezi Mungu katika njia yake. Fatarabbasu, basi msubiri, hata yati Allahu biamri, paka fatarabbasu fantasiru, mpaka yati Allahu biamri, ambayo mtasubiri mpaka fataalamuna man ashabu tariqi almustaqim wa man ihtada, Basi msubiri mpaka waje wajulikane nani yuko katika njia iliyonyooka na nani ndio alioongoka. Hata yati Allahu biamri wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu haongozi watu mafasiki. Surati Tauba aya 24. An Anas radhiyallahu anhu, kutoka hadithi ya 24, an Anas, imepokea kutoka na Anas radhiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la yu'minu ahadukum, hajaamini mmoja wenu, hata akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladi wan nasi ajma'in, mpaka niwe mimi ni kupendwa kwake zaidi au napendezwa kwake zaidi kutokana na wazazi wake na wanawe na watu wote kwa ujumla. Hadithi ni ya Bukhari namba 14 na Muslim 44. Hapa kuna siku Umar akasema, Mwenyezi Mungu, mimi nampenda Mwenyezi Mungu na lakini na familia yangu, hajasema na mtume kuliko watu wote. Akamwambia bado. Baadaye akasema nampenda Mwenyezi Mungu na mtume kuliko wazazi wangu, watoto wangu na kila kitu changu. Mtume akasema alan, imani imeingia kwako. Anasema faslun hubbul muslimina wal khairi lahum min al iman, kuwapenda Waislamu na kuwatakia khairi wao ni katika imani. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hajawa muumini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake anayompendelea nafsi yake. Rawahu al-Bukhari, hadithi ya Bukhari, hadithi namba 13 wa Muslim 45. Hai wazungu ndo wanaita golden rules, yani rule ya dhahabu, ambao wanasema do good to others likewise you want to be done into you ma onto you, fanya mema kwa wengine kama ambavyo unapenda ufanyiwe kwako. Faslu al-iman min al-iman al-khawfu min Allah wa husnu dhanni bi, katika imani ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumzania dhana njema. Wa qawlu ta'ala, Mwenyezi Mungu aliposema nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, wazindue waja wangu kwamba mimi Mwenyezi Mungu wenu ni mwingi wa msamaha sana na mwenye kurehemu sana. Wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, lakini adhabu yangu naye ni adhabu kali. Utaona Mwenyezi Mungu katika sifa zake anaweka mambo mazuri, ghafurun rahim, hizo ni sifa. Kwenye matendo, wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, na adhabu kali iko kwenye matendo, si kwenye sifa yake. Na hadithi nyingine nasemaje? Wa rahmatihi, na rehema yake Mwenyezi Mungu imeishinda ghadhabi, imeshinda ghadhabu yangu. Anasema hadithi 26, an Jabir radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Jabir anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema qabla mauti bi thalathati ayyam, kabla ya kufa kwa siku tatu, akasema la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla. Rawahu Muslim, hadithi 2877. La yamutanna ahadukum, na asije akafa mmoja wenu, illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla, isipokuwa amefariki katika hali ya kumzania dhana nzuri Mwenyezi Mungu. Vipi watu wanamzania Mungu dhana mbaya? Mfano mwepesi nitatoa kwa kila mazingira yetu ili muelewe. Hujawahi kuwasikia watu wanasema mimi nimekaa na njaa leo yote sijapata kitu ya kula, wakati jirani na fulani na fulani wanakula, wanaenda shule, wanaenda kwa kazini, wana magari mazuri, au huyu Mungu mimi hanioni, au mimi amenibagua ama hanipendi. Hizi zote ni kumdhania dhana Mungu vibaya. Ukiwa na imani huwezi kuongea maneno hayo. Unajua hakuna ulotakiwa kupata isipokuwa yale Mungu alotaka uyapate, na hakuna yaliyokukosa isipokuwa yale ambayo Mungu ameshaandika yatakupita, na kalamu imeshaandikwa na vitabu vimefungwa. Kwa hiyo wewe uwe na yakini, na pale Mungu anapokuona yakini yako imestakara katika kalbi, ndio pale anaamua sasa, mja huyu acha niamue kumpa sasa. Na wengine akiamua anawapa duniani na akhera, na wengine anaamua anawapa akhera hawapi duniani, na wengine anaamua anawapa duniani, akhera pia watakuwa hawapati kutokana na kutomfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tunasimamia hapa.
Tumemaliza hadithi mpaka ya 26. Wasallillahumma ala Muhammadin wa ali Muhammad.